Ziliondolewa kwetu zote, lakini ni wajibu wako, ita mchungaji, mwambie mchungaji, hapa kwa ardhi yetu haitusalishi mazao, wasichana hawaolewi, ndugu zetu hawaoi, ni walevi. Akauliza, anawezaje kukufa kama mjinga? Kwa hivyo kuna kukufa kama mjinga. Usikunywe pombe, ufanye ukahaba, utakufa kama mjinga. Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha tena katika kipindi na mfululizo na mfuatilisho wa mafundisho yangu kuhusu ndoto na kuhusu maono. Na kabla sijaingia kwa mafundisho ya leo, ningetaka nikukabidhi mikononi mwake Mungu ili ukawe na utazamaji mwema na ukawe na wakati mzuri unaposikiza hiki kipindi. Wacha tuombe. Baba, katika Kristo Yesu ninakushukuru, ninakuabudu sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Uhimidiwe na utukuzwe. Asante kwa sababu ya mtazamaji wangu, ninambarikisha mbele zako. Ukampe neema, ukampe hekima na maarifa, hivi kwamba ninapoenda kumfundisha neno lako likaingia moyoni mwake, likamsaidie, likambadilisha, akapate kuelewa, akapate ufahamu. Maana wewe ni Mungu mwema, ni Mungu naye mjali na mpenda, na mfalme wa mbingu na nchi. Umeniambia ya kwamba niwaeleze watu wako ya kwamba hujawakasirikia na hauna kinyongo na wao, bali unawapenda na unawajali, na rehema yako iko juu yao. Ninakupenda Bwana, ninakuinua. Nipe nafasi nzuri ya kunena na wao, na hata huyu mtazamaji wangu ambaye yumo kitandani amegojeka, ninamnenea uponyaji wa saa hii. Aliyenitazama kwa sasa apokee uponyaji katika jina la Kristo Yesu. Anayesobwa na mawazo mazito, ili akaweza kupata hili neno Bwana, ninamuondolea mawazo mazito, akapate amani ya mawazo na amani ya moyoni. Mfalme wa mbingu na nchi, ninakushukuru na kuabudu, sababu utatupa wakati mzuri wa kupata neno lako. Katika Kristo Yesu ninaomba na kuamini. Now, mtazamaji wangu na msikilizaji, tumekuwa tukilifuata neno kuhusu maono na kuhusu ndoto. Na tegea wiki iliyopita na hata wiki hii nilipoingilia haya mafundisho ya ndoto na nikaguzia ndoto ya kujamiana usiku ama ndoto ya kufanya kitendo cha ndoa usiku wakati umelala. Niliguzia tu na nikaondokea, lakini nikapata ya kwamba watu wengi wanapitia hii hali na inawasubua. Siku ya kwanza nilipata simu zaidi ya 100. Jana usiku zilikuwa simu zaidi ya 200. Mpaka leo hii nikaahidi ya kwamba katika nusu saa nitaelezea athari ambazo zinatokea baada ya kujamiana na mtu usiyemjua usiku, ama baada ya kupata ndoto ya usiku ukiwa umelala na mtu ambaye sio mke wako na sio mume wako. Na nilikuja kustuka ya kwamba watu wengi baka huota na wanyama, baka nikakuta wengine waliniambia walikuwa naota na nyoka, baka nikashindwa ilikuwa aje, baka nikaambia mwenye alikuwa ananieleza, na walionieleza ni watano, na baka mmoja ambaye ni mwanamume alikuwa ananielezea hiyo kitu inakuwaga cha ukweli, maana baka uwaga inamkiss, inamlamba na ni usiku, na akiamuka asubuhi anakuta baka amechafuka, na ile kitu kilimuumiza kwa sababu yeye ameoa, na kwa hivyo baka mume wake anamshuku ako na mtu ije. Na akaniambia si mara moja amejaribu kujitoa uhai kwa sababu ya hizi ndoto. Kumbe hizi ndoto ni baya hivyo, kumbe zinafanya mtu ajichukie, asikie uchafu mpaka ifike wakati yeye mwenyewe anasikia kujitoa uhai. Na saidia hiyo, dada mmoja akaniambia yeye alitoka kwa ndoa yake, maana alikuwa anaota ndoto kile kitendo anakifanya mume wake akiwa pale. Wakajaribu, yeye alikuwa ananiambia walijaribu mpaka kwenda kwa mganga ikasidikana, yeye akafuga ikasidikana, akatoka kwa mume wake. Na ninashukuru Bwana kwa sababu nilipoongea na yeye aliniambia itawezekana tutakapoomba na yeye Monday inayokuja atarudi kwa bwanake. Kumbe hii mambo Inasubua. Kumbe haya mambo ni kisungumkuti katika ndoa na katika maisha. Na nilijipata kati ya zaidi ya 200 ya watu walionipigia jana simu jana usiku, na hata wale nimeongea nao leo asubuhi, nikakuta ya kwamba wengi wao ni wale wako kwenye ndoa, na wengine wao ni watu mpaka wamefikisha umri. Maana wengine mpaka mzee mmoja aliniambia ako na over 70 years na hizi ndoto zinamkujia. Now, wacha nielezee kwa kifupi na kwa upole na unyenyekevu athari za hizi ndoto, alafu nielezee zinaletwa na nani, athari zake ama matokeo yake. Hii ndoto inapokuja ya kujamiana usiku inaletaga uharibifu wa familia, inachafuaga familia, inafanya mke na mume waachane, na wanaachana. Wataachana kivipi? Maana mwanamume anapoenda kwa mke wake ahuaga anajua ya kwamba huyu mke wake alikuwa na mtu ije, lakini kumbe ni ndoto. Na kumbe hizi ndoto zinakuwaga hatari sana, maana ni ndoto unaota, lakini ukiamka asubuhi unakuta umechafuka. Kama ni mwanamume unapata nguo zako zimechafuka mpaka mwili wako, mpaka mke wako anakuambia hebu jiangalie, unaniambia haukuwa na mtu, hii ni nini? Kwa hivyo unashikwa life life, unashindwa kumwelezea ni ndoto. Ukimwelezea ni ndoto anakutukana. Mke the same. Na ndoa nyingi zinavunjika Kenya sababu ya hizi ndoto, na kwa sababu hauna mtu wa kwenda kuelezea. Unashindwa utaenda kuelezea nani? Pengine wewe ni mwanaume unaota na pastor wenyu ni mke. Sasa ninaweza peana example na washirika wangu wa pale Witeithie. Pastor wao ni Pastor Jane, ni mwanadada. Na sasa ninachukua sasa pengine ni chairman wao wa church ama one of the youth ameota hii ndoto, ama ni mzee pale kanisani, ataingia kwenda kuambia Pastor Jane ya kwamba ati aliota ndoto ya namna hii, ataaibika. Haya, wacha nichukue, isipokuwa sasa mimi ni mafundisho haya ninayafundisha mpaka kwetu kanisani. Wacha nichukue pastor wenyu, ni tuseme pengine ni pastor wetu wa pale Kitengela, ama pastor wangu pengine yule Pastor Jacob ambaye ni pastor wangu, alafu pengine hajaoa na wewe umeoa. Unakuja kuambia pastor wako ambao hajaoa ati niliota. Utaanzia wapi? Utamalizia wapi? Na hii ndio niliona baada ya kuhubiri huu ujumbe wa ndoto, na nikupitia tu nilipitia habari ya kujamiana usiku na watu usiowajua. Hii message ikawa iko na watu wengi ambao wanapiga simu mpaka nikajiuliza kwani kulikuwa kunaendeleaje? Ndio nikakuja kugundua jana usiku kwa maombi ya kwamba watu wengi wamefujikiwa na ndoa, watu wengi wamejiua kwa sababu ya hizi ndoto za kujamiana usiku. Kwa hivyo athari moja ya hizi ndoto kwa wale ambao wako na familia, wale ambao wameoana, inaletaga divorce. Kwa nini? Unamshuku mume wako na alafu unakuwa na evidence. Sasa ile evidence huaga hauna, ama ule uhakika ambao hauna nao ni mtu gani ulimshika naye, mpaka anakuuliza nilifanya na nani? Sasa hapo unashindwa kuelezea. Kumbe hizi ndoto zinaumiza na zinakosa majibu. Sasa majibu iko hapa. Unapoota hizi ndoto, ujue ndoa yako iko under attack. Ndoa yako imeingiliwa. Adui ameinuka kukuachanisha na mpenzi wako, na mtaachana msipochukua hatua ifuatayo. Hatua ya kwanza, ndoto hii inapokujia kwenye familia, ongea na mwenzio, mwambie hii ndoto na hii ndoto inanikujia. Ongeeni kwanza. Jambo la pili, tafuta mchungaji aliye na neema ya unabii. Tafuta mchungaji aliye na neema ya unabii, si counselor, si psychiatrist, si psychologist, si sexologist, si gynecologist. Hapana, hiyo wachana, hawatakusaidia. Hii sio mambo ya clinical problem. This is not a clinical problem. This is a spiritual problem appearing in physical. Ni kweli umekuta mwili wako umechafuka. Kama wewe ni mama, umejua ya kweli kuna mtu amepitia kwa mwili wako na ni mwili physical, si wa spiritual. Lakini mwenye kukifanya hiyo kitendo ni spiritual. Sikiza, hizi ndoto zinakuja kuvuja familia. Jambo la pili, kwa mtu ambaye hajaoa na hajaolewa, inakuja kukufanya usiwahi olewa na usiwahi oa. Na ndio unakutaga jamaa wa church, jamaa mzuri, jamaa msupa, mwanake itimo itimo, mwanake nyanya nyanya, mwanake kigodoro kigodoro, mtu smart hapa, mtu wako na pesa, hasibadi material. Hata ukiangalia wewe unaona yeye ni mwanake, unaona this is a man, this is a husband material. Hii inaweza jenga boma. Na haoi, wanamkuta ako fote, na mkimwangalia ni mtu ako sawa, mashini yake karoboste yake iko sawa, nywele ndefu ziko sawa, mfuko wake iko sawa, akili zake upstairs iko sawa, lakini haoi. Mnajaribu kutafutia, mnaletea, haioi. Mpaka mnasema alirogwa. Hakuna urogi. Usiku huyu mtu anakuwaga na mke na analala na yeye na ana feel kuna kitu kimetendeka, na kwa tendo lote la kidoa kuna kuzaa. Kwa hivyo wanazaa. Kwa huyu mtu pesa ako nazo na hamuzioni. Unakuta mtu kama jana mama ananiambia kijana wake ni mwalimu wa secondary, ana miaka 46, hajaoa, hajajenga, hajui pesa anapelekaga wapi. Nikaambia huyo mama, kijana wako alioa na pesa zake zinasomesha, maana anazaa katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya! Anazaa katika ulimwengu wa kiroho. Na ukizaa katika ulimwengu wa kiroho lazima ushughulikie wale watu. Ndio unaonaga vijana wengi hawanaga pesa, ameajiriwa lakini jioni hana pesa. Hata mimi wakati sikuwa nimeoa, sikuwa na pesa. Nilikuwa ninaenda kukula kwa pastor. Na asante sana Pastor David Keyo na wengine, nilikuwa nakula kwenyu na ninapewa sadaka, ninakuta na sadaka nyingi, lakini siwezi kujua pesa zilikuwa zinaenda wapi. Pesa zangu za ujana sijui zilikuwa zinaenda wapi. Lakini ile roho ilikuwa inanizuia nisioe. Ilivunjwa na mchungaji mmoja anaitwa Pastor Oracle. Akaniambia huwezi kuoa hii roho, na nikagundua ni ukweli. Kwa hivyo acha nikusaidie hata wewe uoe, usichelewe kama mimi. Hizi maroho zikikuja kwa kijana hata waioa, ikikuja kwa mwanamke hata waiolewa. Na ndio unakutaga na angalia, unakuta mwanaume ako na 46 years na dada umeona ke, yani hajawahi hata tunga mimba msichana akatupa, hujawahi hata kuletewa kesi ati msichana wangu ako na mimba ya mtoto wako, hujawahi letewa kesi. Kwa hivyo unaanza kufikiria, kwani nilizaa mtoto ambao hana mashini kamili? Si mashini yako nayo kamili, iko na ni kamili, lakini sasa ina mke. Hiyo dume yako kuna mahali inaendaga kutia makali upaka hiyo yake. Kwa mwanadada unakuta dada baka amefikisha menopause, hazai, hajawahi leta mtoto. Dada zake wako nyuma ndio wanafikisha tutatu, yeye ako over 40, haolewi, hazai. Na ukimwangalia ako msawa, ni wife material, kwa kupika number 1, kwa usafi number 1, kuongea anaongea vizuri mpaka unasikia yes. Lakini kifika ni kuolewa, haolewi. Kwa nini? Usiku ana kimwanamume kinamtembelea cha kipepo na kinamnajisi, analala usiku mzima akiwa amechafuka. Kwa hivyo eneo moja hii ndoto inaletanga ni eneo ya kuvuja ndoa na eneo ya kutooa na kutolewa. Eneo ingine inakufanya kimaombi haunaga breakthrough. Ukiota usiku kile umetenda hata Sunday, na kwa sababu kwanza nyinyi washirika, wacha niwaambie mapastors, watu wa praise and worship na wale wanatuongozaga maombi kanisani, ukiota na hii ndoto usiku wa Saturday, Sunday breakthrough hakuna. Mnaonaga tu pastor wanyu amehoha pale, amekaukiwa. Mnaanza kuomba kuitasiti, kumbe alikuwa na kimwanamke kingine ama kimunyama.
Sasa jana nisikia ati baka nyoka, kumbe alikuwa na nyoka ilikuja ikamnajisi usiku. Nyoka ya kike ikakuja ikamnajisi. Na ni pastor wenyu. Sasa Sunday mnakuta amechanganyikiwa. Sunday ingine anachanganyikiwa, komiti ya church inampiga transfer. Wacha ni kumpiga transfer. Pastor, wacha kuumia peke yako. Tafuta mchungaji mwenzako aliye na neema ya kiunabii. Hii hali yote ivunjwe na uendelee kuhubiri Injili. Jambo la pili, unapoota na hizi ndoto, kuna wanyama watano ambao ukiota nao wakifanya kitendo kile cha ndoa na wewe, ukiwa mume ama ukiwa mke, magonjwa inaingia. Kwa mfano, kwa wale huwa wanaota na nyoka wakijamiana nayo, wakionana nayo kimwili, inakujaga inaachilia magonjwa, magonjwa ya fibroids, magonjwa ya kansa, kansa ya kila aina na magonjwa mengineyo inaachiliwa kwako. Jambo la pili, inakuja kukunyimisha heshima na inakuondoa katika nafasi yako ya dunia hii. Kama wewe ni mama, unafeel hutaki watoto wako. Kwa wale wa mama ambao mko na watoto, unakuta baada ya kufanya hiki kitendo cha ndoa kwa miaka mitatu minne, unazaa, na ukizaa zaa unaanza kuchukia watoto wako. Kwa nini? Kuna watoto wengine wamekuja na hawa watoto ni more superior kuliko wako, maana hawa ni wa kiroho, so they are powerful than your physical. Sasa hawa watoto watakuwa wanachukua wakati wako mwingi. Wewe mama, wacha nikuulize, ulipoota na hii ndoto ya kujamiana na kuonana kimwili, si baadaye uliota uko na miba? Na baada ya kuota na miba, si uliona umeota umeenda hospitali? Na kuna mtu mwingine aliniambia hapa ni tofauti shake, tofauti ya mochari na maternity. Maana zaidi ya mara kadhaa ninaongeaga habari mama alienda kujifungulia mochari. Mama ajifungulia mochari ni nini? Ni maternity. Hapo sasa ni bio bio ile naendaga nayo. So leo nimetofautisha. Yaani mama unaota mlijamiana, umepata mimba, sasa unajipata uko hospitali unazaa. Kale katoto kasipouawa katika ulimwengu wa kiroho katakunyima haki ya kuwa na watoto wako. Ndio unaangaliaga mtoto wako unamchukia, unamchukia. Kwa hivyo wewe dada wa hebu ulikuwa unaniambia unachukiaga watoto wako, ni kwa sababu wewe angalia venye kuliendaga, ulipata mimba katika ulimwengu wa kiroho na ukazaa. Haya, hiyo ni kwa wanawake. Nikuja kwa wanaume. Mwanamke mmoja katika anga ya kiroho anazaaga mtoto mmoja, mwanamke mtoto mmoja, lakini mwanaume unaweza zaa kwa mwaka mmoja zaidi ya watoto 1000. Kwa nini? Mwanamume mmoja kisayansi siku moja anaweza zalisha wanawake 1000. Mwanamume mmoja anaweza zalisha wanawake 1000. Sasa ni kisayansi, sababu mwanaume anakuaga na mbegu nyingi za kuachilia kila saa, kila dakika, lakini mwanamke anakuaga na yai moja kwa mwezi. Sasa mama kuzaa watoto wa kiroho anazaaga wachache, lakini wanaume wanazaa kama milioni, na ndio unakuta idadi ya wanaume ambao ni useless ndio wengi kuliko wanawake. Mwanamke anaweza kujikinga na unaweza kumkuta akooda, lakini wanaume wale ambao hawajaoa na ambao hawajui mbele hawajui nyuma, kazi yao ni kukunywa kumi kumi, wako na wake wengi sana katika ulimwengu wa kiroho, alafu wanazaa watoto wengi. Kwa hivyo naweza kuta mama mmoja, mzee mmoja ama mume mmoja ana watoto kama 1000, lakini mke wake ana kamtoto kamoja katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo kila wakati mzee hana pesa, mzee hana pesa, mzee hana pesa, na ndio mzee wewe ndio unafanyaga kazi, lakini unaga pesa. Mama hana kazi, lakini unataka kumuitisha pesa. Kwa nini? Uko na watoto wengi katika ulimwengu wa kiroho. Suluhisho ni gani? Suluhisho ni hii. Ukiona hizi ndoto za kujamiana usiku zimekuwa sugu na zimekuwa nyingi, Ita mchungaji aliye na neema ya kiunabii akufanyie divorce. Kwa nini? Sisi wachungaji ndio tunaunganisha ndoa. Sasa hapa umepata ndoa ya kiroho. Jambo la muhimu, ita mchungaji ambao ana hekima na neema ya haya mambo na ana uelezi wa kiunabii, akutenganishe na ndoa zote za rohoni, akutenganishe na kiumbe kile ambacho kinakutembelea usiku. Kisha kutenganiza, kisha aingie katika ulimwengu wa kiroho, auwe watoto wote wa kiroho uliowazaa, ukiwa mwanamume, ukiwa mwanamke. Sasa kwa wanaume watoto watauawa wengi sana. Wakishauawa sasa utakuwa na uhusiano mwema na mume wako ama na mke wako, na utakuwa na uhusiano mwema na watoto wako. Ndio unaitaka watoto wako jinga na unawaita ng'ombe. Sasa mpaka kama mtoto kanashindwa. Sasa kama mimi ni ng'ombe na baba si wewe ni dume. Sasa kaelewi, hata nyinyi hamuelewi shida ni nini? Wewe umezaa watoto katika ulimwengu wa kiroho, wanabeba wakati wako mwingi. Na ndio unaona mzee unapendaka kukaa kwa kilabu na haukunywi. Unaangalia mpira na hujui ni mpira gani, unasema hii ni Arsenal na Gor Mahia. Unaangalia unasema ule ni wanyama. Yaani unachanganyikiango mpaka kilabu watu wanaona kama ni mjinga. Umekaa pale hata hujui ni kilabu gani inacheza mpira. Juu uko pale kwa ajili ya mpira, hutaki kwenda nyumbani, maana watoto wa kiroho wamekusuguka na hawataki uende kwa biological children. So unakaa kwa bar. Sasa kila wakati Pastor Benaya, mume wangu hakujagi mapema nyumbani, anakujaga saa 9. Anakujaga apate mke wake physical amelala na watoto wake physical amelala, ili akikuja astareheshe mke wa kiroho. Ndio unaonaga mume wako akilala, baada ya lisali moja unaanza kusikia anafanya vituko. Ukimwangalia unaona amehema hema, he, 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 he. Ameanza kazi na mwanamke mwingine na mko naye hapo. Aibu. Na sasa si kutaka kwa mtu kuota. Na hili ni jambo ningetaka kila mtu aelewe. Si kutaka kwa mtu kuota hizo ndoto. Hapana, zinaletangwa na maroho wachafu. Na kuna mtu anataka kuniuliza, na baka ameniuliza, Benaya, masomo kama hayo kwa Biblia iko wapi? Tuangalie katika kitabu cha Mwanzo 6 na mstari wake wa 2. Na leo sasa sijui kutaendaje, lakini twende pale kitabu cha Mwanzo 6 na mstari wake wa 2. Maandiko inasemaje? Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua. Bwana akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Verse 5. Bwana akauona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi alilowaza moyoni mwake ni mabaya siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amefanya mwanadamu duniani, akahusunika. Bwana akasema, nitamfutulia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni mwa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege na wagani, na kwamba na kile chote ambacho nilifanya. Okay. Nirudie mstari wa pili ili nikuelezee kwa upole. Mstari wa kwanza, wacha nianzie mstari wa kwanza. Ikawa wanadamu walipozidi usoni pa nchi, na wana wa kike wakazaliwa kwao. Baada ya Adamu wakazaa, Kaini akazaa, wakazaa wasichana wazuri, wasichana warembo. Viumbe vya mbinguni, maroho, sikaona wanawake wazuri, wasichana warembo, sikakuja duniani. Sikachukua wale wasichana warembo, wakazaa watoto na wao. Wale watoto ndio wanaitagwa majitu ama manakimu. Na hawa majitu ndio walijenga munara ule unaitwa munara wa Babeli. Majitu haya majitu ndio walijenga munara wa Babeli. Majitu haya ndio yalikuwa yanatengeneza pyramid ama zile vitu za Egypt. Majitu haya ndio ilijenga majengo ingine ambayo haumuioni. Majitu haya ndio ilijenga the Leaning Tower of Babel. Majitu haya ndio ilijenga the seven wonders of heaven.
Hiyo haikutengenezwa na mwanadamu wa kamili. Majitu haya ndio yalikuja kufungua mambo kuhusu dawa. Kwa nini? Ni maroho zilikuja zikalala na wasichana wa dunia wa wanadamu, wakazaa viumbe. Sasa zile viumbe ndizo zinaleta matatizo duniani. Na Mungu akasema hata ng'eng'ana na mwanadamu tena. Kwa sababu mwanadamu ameshakuwa mwanadamu nusu na roho nusu. Yaani kumezaliwa viumbe vingine, nusu ni mwanadamu, nusu ni roho na ni majitu. Sasa sikawa baka zimepanga mpango wa kumuoverthrow Mungu. Hizi majitu zikaenda zikakaa pamoja, zikaongea kuhusu kujenga munara utakaofikia Mungu mbinguni. Na Mungu akiwa mbinguni akaona, he, hawa watu kile wamekusudia kujenga itanifikia. Bwana akaenda akawatawanya, kwa sababu ni watu nusu na watu na roho nusu. Kwa nini? Ni maroho zilikuja zikawanajisi, zikawaoa wanadamu wa kawaida. Na hapa ningetaka kuenda mahali pengine hatari sana. Wakati umekosa mtoto ukaenda kwa mganga na ukapewa nguvu za kiuganga ukapata mtoto, wewe ndio unatuzaliaga waganga dunia hii. Maana utazaa kamuganga. Waganga wote wanazaliagwa kwa njia ya uganga. Mama amekosa mtoto, ameenda kwa mganga, amepata mtoto kwa njia ya uganga. Kale ka mtoto ndio karumazira kakesho. Tukufe tuote katika jina la Kristo Yesu. Jambo lingine, unajipata wewe huna mume, unaenda kwa mganga unapewa love potion, unapewa pete ya love potion, unaenda unatafuta mzee na love potion, mzee atakuja. Kile mtazaa ni vitu zingine zinakaa gorila. Mnazaa vitu vingine ukiangalia hata unajiuliza niki giki ndaciara. Unazaa kitu ambacho kimekaa pagara pagara. Mama, wacha nikuambie, wacha kuhusisha maroho katika ndoa yako. Mzee, wacha kuhusisha maroho kwa ndoa yako. Ondokea maroho, ingia kanisani, ombewa upate mtoto. Wanawake wale mnaendaga kwa waganga kuombewa watoto, ukweli wa mambo, wale waganga wanalalaga na nyinyi. Kabla mume wako hajalala na wewe, yule mganga analala na wewe, anaigiza roho ya uganga ndani yako. Yule mtoto utakayemzaa, utazaa kitu ingine, hata afadhali kukaa na Usama kuliko mtoto wako, sababu Usama ni tajirida buduki, huyu wako ni vituko. Ninakumbuka kuna hii testimony tulikuwa tunatolewa na Apostle Muriithi ya mama mmoja alizaa katoto. Baada ya kwenda kwa mganga akazaa katoto. Yeye anashindwa, ni nani anakunywaga maziwa kwa nyumba yangu na mimi niko na kamtoto ka mwezi mmoja, sijui wiki mbili. Akashindwa, nani anakunywaga? Mimi ndio nimenunua maziwa, nimeweka kwa kabati. Ninakuta na hakuna panya na maziwa imeenda. Akanunua mafuta nyingi akaweka maziwa nyingi, akakuta ni ya packet imefunuliwa, amekunywa. Mama akasema nitatime. Akatime kwa nyumba vizuri sana aone ni nini kinakunywaga maziwa kwa nyumba yake, na ni yeye tu na mtoto wa wiki mbili, sijui miezi mbili. Na ni hapa Kenya. Mama akiwa hivi akaona kama mtoto kake kamependuka, kamekuwa kamzee. Kakaenda kakakunywa maziwa yote kakamaliza. Alafu kakaenda kwa kitanda kakajirudisha kama mtoto. Na aliona ni kamzee mpaka kako na ndevu. Wewe unafikiria kwa mtoto kalitoka wapi? Kujamiana katika ulimwengu wa kiroho na hizi maroho. Ulienda kwa mganga mama, acha kutua joy. Ulienda kwa mganga. Mganga akakufanya vituko. Wacha kwenda kwa mganga kupata mtoto. Utatuzalia vitu zingine hazieleweki. Utatuzalia mavitu zinakula watu. Nitakaporudi nitakuelezea kuhusu kutoa sadaka baada ya ndoto na ile masaa unastahili kuota. Kuna mtu ananiambia sijamaliza hiyo. Tutaendelea hii mambo ya ndoto, tutaendelea na tutaendelea. Kwa hivyo nikikunywa tu maji kidogo alafu nirudi, nitakufundisha masaa ya ndoto na nikufundishe kuhusu sadaka za ndoto. Kuna nini nyingine huwezi kustahili kuota. Hustahili kuota mchana. Mchana you don't dream. Mchana unakuwa in a trance. Unatembea katika anga. Kwa hivyo nikirudi uelewe. Na wale ambao nimewaambia hapa, Piga simu, piga simu, ukiona hunipati piga tena, ukikuta iko mteja piga tena, nikikwambia goja piga tena na tena na tena mpaka niongee na wewe, nisubue kwa simu mpaka nikuongeleshe, maana ni watu wengi wanapiga, na ukiona nimezima ni kasimu kameisha moto juu mnapiga mkiwa watu wengi. Kwa hivyo endelea kupiga kupiga, na ukiona akaigii unajaribu na kuweka kanini M-Pesa, unaweka M-Pesa ka kitu uone kama ni ya ukweli. Sasa ka M-Pesa kakiingia anyway unatuma kitu, si kitu kidogo, kitu kikubwa. So ninapoenda kukunywa tumaji alafu nirudi, nitakuelezea umuhimu wa ndoto za mchana, ndoto za usiku, na nimekwamilia sana katika mambo ya ndoto ya kujamiana, na kwa hivyo nitakuja kuielezea wakati wa mchana, na ni ndoto hiyo hiyo tu. Kwa hivyo siende bali, hiyo karimoti yako sikilia hivyo hivyo, ninarudi.